Asante Angie kwa mchakato huo. Kwa kweli tumeweza kusikia vijana wanasema nini mtaani kuhusu kwenda kupiga kura. Na sasa tumerudi hapa, tunapenda kusikia kutoka kwako wewe mzalendo mwenzangu, Mtanzania mwenzangu. Unaweza kupata kwenye mitandao ya kijamii kupitia @Uchaguzi2015Tz, Twitter pamoja na Instagram, Facebook na YouTube unatupata kwenye Uchaguzi 2015 TZ, #kurayetu. Usisahau tovuti www.uchaguzitanzania.co.tz. Tumewasikiliza na haya ndio maoni yenu kwenye habari mitandaoni. Facebook tuna George Sostenes, yeye anasema ishu sio idadi, ishu ni mwamko. Kwa hiyo mwaka huu wananchi wanajua nini maana ya kupiga kura, na yeye ameweka estimate yake ya kwamba kati ya asilimia 70 mpaka 90 ndo ambao watatokeza kupiga kura, tukiongelea vijana. Christine Moshi yeye anasema nina imani haitafika asilimia 100, lakini watapiga kura zaidi ya asilimia 70. Pris Kandoya anasema vijana ni mashabiki, sio wapiga kura. Ni kweli hilo? Watakaopiga kura hawatazidi milioni 50, asilimia 50, samahani, kumradhi. Mfaume Matawa anasema kutokana na mchakato wa maisha, sio wote walioandikishwa kupiga kura, kwa sababu kuna watu wamejiandikisha mahali pengine na kuhamia mahali pengine. Ingawa kuna zoezi la kuripoti, lakini sio wote watafanya hivyo kwa kukataa usumbufu. Instagram tunaanza na ujumbe kutoka kwa Fly High 08, anasema huu mwamko wa watu wa kujiandikisha kupiga kura utasaidia idadi ya wapiga kura kuongezeka, lakini si kwa asilimia 100. Sana sana inaweza kufikia asilimia 70 au 80 kulinganisha na uchaguzi wa mwaka huu kuwa utofauti na miaka mingine, ukiangalia idadi ya watu waliojiandikisha na mwamko wa watu mitaani. Belibeni anasema watu kujiandikisha na kushiriki katika mchakato mbalimbali ya uchaguzi kwa asilimia kubwa, hii ni dalili mojawapo ya kwamba wengi tutapiga kura, japo sio wote, kwa sababu baadhi ya watu wameanza kutoa sababu zao wa kutokushiriki kupiga kura. Mfano, kupoteza muda wao, hofu ya vurugu, kuhisi kura ya mtu mmoja haitoleta mabadiliko yoyote. Kupitia mtandao wetu wa kijamii Twitter, tuna Huruma Charles @HurumaCharles. Yeye anasema kitakwimu wote ni ngumu, ila this time around hamasa ni kubwa. Watu zaidi ya milioni 18, yani asilimia 88 watajitokeza kupiga kura. Agape Herial @IamHerial, wote kwa asilimia 100 itakuwa ngumu, but it will be more than last elections count. Mpenda Hela @MandelaDennis, yeye anasema si wote, japo mwamko ni mkubwa na watakaokosa wengi ni wanavyuo ambao kwa sasa wapo makwao kwa likizo na wengine wamemaliza. Haya ni maoni yenu kupitia mitandao yetu, na tunaendelea kusikiliza TV spots tofauti kutoka NEC na ZEC. Sasa hivi tuangalie TV spot ambayo inaangalia wale watu wenye ulemavu.
Wasiojiweza tuwasaidieni wakapige kura, wajawazito, vikongwe na wale wenye ulemavu.
Kila mtu ana haki ya kupiga kura.
Tuwasaidie wananchi wenye ulemavu na kuhakikisha kwamba wanakwenda moja kwa moja kupiga kura bila kujipanga kwenye foleni.
Zingatia amani, piga kura salama.
Imetolewa na NEC na ZEC kwa udhamini wa UNDP.
Jumlisha 255 Kwanza ndio kipindi hewani kuanzia saa 4 mpaka saa 5 kila Jumapili hapa Clouds TV. Kipindi chetu leo tunaongelea kuhusu elimu ya mpiga kura, na tumeweza kutoka sasa hivi kusikia sauti moja na Angie ambaye anapata mawazo ya vijana wakiwepo mtaani, na tumeweza kusikia kutoka kwako wewe mzalendo mwenzangu kupitia mitandao yetu ya kijamii @Uchaguzi2015TZ, Instagram pamoja na Twitter Uchaguzi2015TZ, Facebook na YouTube #kurayetu. Kuna mawazo hapa ambao kwa kweli ningependa kabla tujaingia kwenye segment nyingine, ningependa kupata mawazo yenu hapa kwamba vijana wanasema kwamba kuna issue mbili tatu ambazo wameongezea kwamba Hapa Mpenda Hela anasema japo mwamko ni mkubwa, watakaokosa ni wengi, wanavyuo ambao kwa sasa wapo makwao na likizo nyingine. Kwa sababu Dr. Vicensia, nakumbuka pale mwanzoni ulisema kwamba ijapo hali kwamba tumeandikishwa kupitia BVR ukielektroniki, lakini bado unaenda kupiga kura kutumia karatasi. Kwa hiyo labda mawazo yetu ni nini kwamba vijana wengi hawataweza kupiga kura kwa sababu wako majumbani, na labda kuna pia Belibeni ameongelea kitu muhimu kwamba kuna wengine wameshaanza kuanzisha visingizio kwamba ana hofu kutakuwa kuna vurugu, kwamba anahisi kwamba yeye kura yake haina maana, haitoleta mabadiliko yoyote, ama kupoteza muda wake. Ningeweza kupata tu mawazo yenu kidogo kidogo kwenye haya mambo.
Labda nizungumzie swala la vurugu. Vurugu inapotokea mara nyingi waathirika wakubwa ni wanawake. Kwa hiyo kunapokuwa na tetesi kwamba kuna vurugu au kitu kama hicho, ina maana sio tu kwamba wapiga kura wanapungua, lakini wapiga kura wengi ambao ni wanawake, ambao ni takriban 53%, wanapata hofu ya kutokupiga kura. Kwa hiyo hii itaturudisha kwenye tatizo tulilolipata mwaka 2010 kutokuwa na wapiga kura wa kutosha. Na ndio maana kwenye kituo chetu cha uangalizi wa uchaguzi tunasema kwamba unapoona kiashiria chochote cha vurugu au vitendo vya uvunjifu wa amani, uwasiliane na sisi kwa kupitia ujumbe mfupi wa maneno au kwa kutufuata kwenye mitandao ya kijamii Uchaguzi wetu 2015. Toa taarifa ile mapema ili vyombo husika vifanyie kazi ili wananchi waende kupiga kura. Kwa sababu wananchi wanapozuiwa kupiga kura tunarudi na malalamiko yale yale.
Yale.
Tumechagua viongozi hatukuwataka. Nadhani tungefanya hivi.
Kweli. Deogratias, labda kwa ufupi tu labda kwa haya mambo niongelea.
Mimi nilitaka kuna point alisema mwenzangu hapa Imani ya kwamba anawaza mita 100 tutazipimaje hizi, kwa sababu kimekuwa kichocheo kikubwa sana especially kwa vijana saizi tunaoambiwa kwamba mpaka kieleweke kuwa tukae mahali tulinde kura zetu.
Imani. Ndio.
Sasa ni mambo hasa yamechochewa sana mambo ya kisiasa mengine, nafikiri ni changamoto kubwa sana. Wanasema
Labda nyie kama Kampeni International mnasaidia kupigana na hiyo changamoto kivipi?
tumeeleza tuna clips zetu pale, tuzingatia amani. Nafikiri ni ujumbe mmoja mkubwa sana, piga kura salama na kitu hiki Tanzania itabaki, uchaguzi unapita. Hicho kitu Tanzania kwanza.
Tanzania kwanza.
Kwa hiyo unapoambiwa kwamba rudi nyuma hatua 100, 200 ndizo mita, sijui kama ndo sayansi yenyewe, lakini mwisho wa siku tume, nafikiri jana kuna gazeti ilikuwa wanajaribu kuelezea utaratibu huu wa kwamba unapomaliza kupiga kura unatakiwa ondoka kituoni, elekea mahali pako pengine kabisa tofauti na eneo lile, kwa sababu kama leo kundi hili litapiga hatua 200 na lile jingine litapiga hatua 200, bado tutaenda kukutana kule, na huo ni mzozo ambao tutauanzisha kule utakao kuja baadaye, utavuma tu kuja. Kwa hiyo unapozingatia amani, ujumbe wetu kama campaign kwa niaba ile ile ya UNDP, ZEC na NEC, mimi ndo kitu chenyewe ninachokisema.
Ndio. Na NEC
Kama tunazingatia amani, tutii haya yanayotolewa, utaratibu wenyewe wa kupiga kura uko vipi? Hapo nafikiri amani ipo, na mimi napenda kuhakikishia Watanzania kama tutazingatia hili tutakuwa salama kabisa.
tutakuwa sawa. Mwasiti, Oktoba 25 plan yako ni vipi? Yaani unaamka asubuhi afu yaani plan yako ni nini?
Anaamka asubuhi.
Yaani mkakati mzima Oktoba 25.
Kwanza kabisa naomba sana Mwenyezi Mungu safari anifikishe siku hiyo. Nimefanya vitu vingi sana vya vijana kabla, I mean, ndani ya uchaguzi. Kwa hiyo natamani sana nifikie hiyo siku. Sijawahi kupiga kura, ukweli wa Mungu.
Yaani ndio maana nimekuuliza, yani kwa sasa wewe shamra shamra zako unazianza ni ile saa 11 huko kwenye
Yaani nafikiri nitawahi sana. Naomba uhai tu. Nitawahi sana kwa sababu nategemea kumake history katika maisha yangu. Sijawahi fanya hiki kitu.
Sawa.
Na ni kitu ambacho kila Mtanzania anatamani kukifanya kwa njia moja ama nyingine, tena kwa usalama zaidi. Na ningependa tu kusema kitu kimoja kwamba ningependa vijana tusiwe sababu ya fujo. Kuna maisha baada ya uchaguzi.
Ndio.
Kuna watu wana ndoto zao baada ya uchaguzi. Kwa hiyo tusiharibu ndoto za watu wengine kwa sababu ya fikra zetu potofu. Tusiwape hofu watu wengine ambao wanataka kutengeneza historia katika maisha yao, katika nchi yao kwa amani kabisa.
Kwa fikra zetu za kipuuzi. Samahani, lakini za kipuuzi nyingine. Yeah.
Labda kabla hujaendelea kwa hapo, kuna segment ambapo nitasema uongee na Mtanzania ufikishe hayo unachotaka afanye ifikapo Oktoba 25. Labda Imani, unaweza ukamalizia ile tulipokuwa tunaongelea kuhusu habari mitandaoni na tukasikiliza masuala ambayo vijana wameainisha kidogo. Unadhani kwamba kwako wewe, labda naweza nikakuuliza, unadhani kwamba tutatokea 100% wale ambao tumejiandikisha, tukiongelea vijana hususan, kwa sababu tunajua kwamba takriban milioni 22,750,000 wamejiandikisha kwa Utanzania ujumla, lakini vijana ni 57%. Kwa hiyo nadhani tutajitokeza labda kwa asilimia ngapi?
Okay. Kwanza kabisa labda nianze kwa kusema kitu kimoja. Kwa mujibu wa historia, uchaguzi huu ambao tunaelekea kufanya, ukijaribu kuutizama vizuri, kwa kweli una zaidi ya 50% utakuwa unafanana na uchaguzi ambao uliwahi kufanyika mwaka 1995. Ukijaribu kutizama vizuri sifa zake nyingi unafanana. Lakini pia umetupatia takwimu hapo kwamba Watanzania wamekuwa hawajitokezi mwaka hadi mwaka. Labda mimi ninaweza nikarudi, tuanzie labda kwa mfano mwaka 2000 Watanzania waliojiandikisha walikuwa milioni 10 kujitokeza kupiga kura, lakini waliokuja kushiriki wakafika milioni 8 tu ndo wakapiga kura, milioni 2 hawakujitokeza. Ukija 2005, takwimu hizo hizo Watanzania wanatoka kwenye milioni 10 ya mwaka 2000 na mwaka 2000 waliojiandikisha wanafika mpaka kwenye Watanzania wapatao takriban milioni 16 wanajitokeza kwamba tutakwenda kushiriki.
Ndio. Wakaingia 20.
Na ikumbukwe uchaguzi pia wa 2005 ulikuwa na hamasa nyingi, Watanzania walikuwa na hamasa kubwa ya kushiriki, lakini ni Watanzania wapatao takriban milioni 11 tu.
Ndio.
Unaweza ukaangalia kutoka milioni 2 ambao kujitokeza kushiriki mwaka 2000 wanaongezeka wanafika karibu tena milioni 5 hawashiriki. Kubwa kabisa na mbaya zaidi mwaka 2010 Watanzania wapatao takriban milioni 12 wanaacha kujitokeza.
Ndio. Kwa hiyo unadhani mwaka huu?
Kwa hiyo mpaka hapo hizi statistic zinatuonesha kwamba kumekuwepo na trend ya watu kujitokeza kupiga kura kutoka mwaka mmoja wa uchaguzi hadi mwaka mwingine. Hivi kama takwimu hizi zitaendelea, tutarajie kwamba hata mwaka huu
Mi nadhani takwimu mwaka huu tumejipanga kizaidi, yani tumesimama hapa ili kuweza kuhamasisha vijana wa Tanzania wote ambao tumejiandikisha.
ama ndio.
Kwa kweli ikifika Oktoba 25, siku 6 tu, tujitokeze kwenda kupiga kura. Kwa kumalizia hii segment, ningependa kusikia kwa kila mmoja wenu, nitampa kama dakika 1 mpaka dakika 2, na nasema kwamba aongee na Mtanzania mwenzangu, aongee na mzalendo mwenzangu, aweze kumuelezea ifikapo Oktoba 25, unamuelezea nini kuhusu kupiga kura, kwamba ajitayarishe vipi na afanye nini kuweza kuzingatia amani. Karibu Dr. Vicensia.
Kwa Mtanzania ambaye tunataka kujenga taifa letu, kwamba taifa la Tanzania litaendelea baada ya tarehe 25 Oktoba, ni vyema kabisa tukahakikisha kwamba tunajitahidi kwamba tunafanya uchaguzi wetu uwe wa kuaminika. Iwapo na taarifa yoyote ambayo inahusu uvunjifu wa amani, labda taratibu zinakiukwa, wasiliana na sisi moja kwa moja. Uchaguzi wetu 2015, tuko kwenye Facebook, tuko kwenye Twitter na mitandao mingine ya kijamii, na tuna namba ya kutuma ujumbe mfupi na kituo pia cha mawasiliano ya moja kwa moja. Wasiliana nasi, tupe taarifa na tutaifikisha kwenye vyombo husika ili changamoto hizo zipatiwe ufumbuzi mapema, uchaguzi uwe wa uhuru na haki, na Watanzania wengi tuweze kushiriki, hasa wanawake.
Asante Dr. Vicensia. Deogratias, uwanja wa kwako, namwambia nini Mtanzania?
Mi Mtanzania huyu ninachomwambia ni swala kubwa la amani, na amani itapatikana kama tu jinsi tulivyoongea.
Ndio.
Unajua ni utii bila shuruti. Hiki kitu tukizingatia sana, hatuoni sababu ni kwa nini tupikwe tu na sisi tukose ule kuweza kuchambua mambo, kwamba tuwe mahali tu pa kutupiwa chochote kile kinachokuja basi tukipokee kwa namna ile. Na waomba Watanzania kwanza tusiwe wavivu wa kuchambua mambo. Swala hili kwa sababu mwisho wa siku inapokuwa imejitokeza, yale madhara yanayojitokeza yatabaki kuwa ya mtu yule ambaye atashindwa kuja baadaye kurealize zile ndoto zake za baadaye, kwamba hutomuona huyu unayempigia kelele leo kwamba sitoondoka kituoni, lakini utaratibu unakueleza vizuri. Sasa kama utaingia mahali Unaambiwa leo mimi ni mpiganaji, nitalinda, nitafanya nini. Na pale pale kuna kazi hii moja iliyopo ya hawa watu waliopata dhamana kwa kazi ile. Nafikiri Mtanzania uwe mtu wa kuchambua mambo na kuona mbivu ni nini, mbichi ni nini. Hilo tu ndilo litakalotutoa mahali hapa tulipo leo na ili vuguvugu kuweza kuwa na ile critical mind, wachambuzi wa mambo.
Tuwe wachambuzi. Kwa hiyo uchambuzi, maneno kutoka kwa Deogratias. Mwasiti, unaongea na vijana, maana sasa hivi unakuwa umeona umeshaanza kutiririka. Sasa hivi uwanja wa kwako, unatueleza nini kama vijana, tufanye nini ifikapo Oktoba 25?
Kikubwa kabisa Watanzania wajue Tanzania ni nchi yenye amani. Imeundwa katika misingi ya amani. Tumeishi katika amani kwa muda mrefu sana. Wengine hatujazaliwa, tumezaliwa, tunazeeka, tuko ndani ya amani. Tumeumbwa na upendo, tumeongozwa na upendo zaidi. Tunapendana na Tanzania kwa njia moja ama nyingine. Ndio kuna mengi mengi watu wanaongea. Tatu ni kwamba ukienda kupiga kura haubadilishi tu maisha yako, unabadilisha maisha ya kizazi kingine na kingine, kuwa katika mikono salama ya kubadilisha nchi yako. Lakini pia kingine ni kwamba tusiwe mfano mbaya kwa mataifa mengine. Mimi napenda Tanzania tuwe mfano mzuri kwa mataifa mengine. Ni kitu kimoja tu, kwa teamwork. Tuwe kitu hiki kimoja. Tuache vitu vingine vyote, tuwe kitu hiki kimoja kuitengeneza Tanzania salama, yenye maendeleo, yenye amani kubwa kuliko nchi yote Afrika. Ni hilo tu.
Asante Mwasiti. Imani, una ujumbe gani kwa Mtanzania ifikapo Oktoba 25 ukiangalia kuhusu kupiga kura?
Naam. Okay, asante. Binafsi niseme kwamba nina ujumbe kwa watu hawa, mimi niwaweke kwenye makundi mawili. Viongozi kama viongozi waliopo ambao bado wapo serikalini, lakini pia ambao ndio wapo kwenye kinyang'anyiro cha kushiriki kwenye zoezi hili la uchaguzi, lakini pia Watanzania wa kawaida. Kwa upande wa viongozi ambao wapo kwenye kinyang'anyiro, mimi niwatake, niwaombe walishiriki kukubaliana maadili ya uchaguzi. Wao kwa sababu wanaheshimika sana kwenye jamii na wakisema wanaeleweka zaidi, wazingatie yale maadili. Ni katika kuyazingatia tu hayo watakuwa kwenye kundi ambalo hawatasababisha ama upotoshwaji wa taarifa. Lakini pia kwa upande wa viongozi ambao wapo serikalini na ambao ndio wanaratibu huu mchakato, upande kwa mfano watu wa tume wameanza vizuri na hili zoezi mpaka hivi sasa, na wao ndio ambao ni kama vile senta yetu. Ni waombe kwamba waendelee hivyo hivyo na ikiwezekana pia wafanye vizuri zaidi ya hapo, lengo hasa likiwa ni kujaribu kutengeneza mazingira ambayo hayatasababisha viashiria vyovyote vile vya ama wao ndio waonekane kwamba ni chanzo cha kuwasababishia Watanzania watu wa kawaida kabisa kuona kwamba labda mchakato unaingiliwa kwa namna moja ama nyingine na kupotoshwa kwa haki. Lakini raia wa kawaida wa Tanzania, nipende kwanza kuambia tuwe na kasumba ya kupata taarifa katika vyanzo ambavyo ni sahihi. Asitokee mwanasiasa anakuja anakwambia kwamba labda tumeambiwa sijui tufanye hivi siku ya uchaguzi. Hapana. Watu sahihi ambao kwa mujibu wa sheria wanapaswa kutoa hizi taarifa, kwa mfano taarifa zozote zile za uchaguzi, chanzo chetu kiwe ni Tume ya Taifa ya Uchaguzi, na pengine kutoka kwa watu ambao tume imewaamini na kuwapatia vibali vya kufanya nao kazi pamoja. Tofauti tu na hapo, tukapige kura tarehe 25, tujitokeze kwa wingi.
Tukapige chata.
Zile takwimu.
Tukapige chata.
Tulikuwa tunaongelea kwamba unapiga
Samahani, mimi sitapenda kutumia chata.
Chata ndio chata ni ile tiki
Dr. Vincent alikuwa anasema Dr. Vincent amesema ni
Unaweka alama ya vema.
ya vyema V.
alama ya V, alama ya V, alama ya V, alama ya vema.
V.
Ndio.
Kipindi hewani kilikuwa ni jumlisha 255 Kwanza, tulikuwa nayo kuanzia saa 4 mpaka saa 5 usiku. Ningependa kusema asante sana kwa wageni wetu ambao tulikuwa tunaongelea kuhusu elimu ya mpiga kura. Ni siku 6 kabla ya kufika Oktoba 25, siku ya kwenda kupiga kura Tanzania. Tunasema kwamba wiki ijayo Jumapili, siku kama ya leo, Tanzania inaamua. Tukae hapo hapa, ni Clouds TV. Mimi ni mzalendo wenu Lilian Sechelela Madeje, signing out.
My Africa.